Ni kwamba huyu mkazi wa kijiji cha Mswakini chini, anaitwa Lemari nafikiri Nyagusi. Yeye na mke wake wamejaliwa kuwa na watoto saba, inasadikiwa na watoto saba, na katika hao watano ndio ambao wanasadikika aidha wanasadikika kula chakula chenye sumu au kunywa dawa ambayo ilikuwa na sumu, dawa ya kienyeji. Sasa tukio hili lilikuwa limefanywa asili, labda watoto hao wangeweza kupona, lakini ni kwamba tokea lina siku karibu 7, 6, 8 hivi alianza kuugua mtoto wa kwanza, na ishara ilikuwa ni kuvimba tumbo. Kwa hiyo huyo mtoto wa kwanza alivyoanza kuugua walimpeleka huko kwa daktari sehemu za Babati. Alivyozidiwa wakamtoa wakampeleka Karatu. Baada ya kuzidiwa tena, walipotaka kumhamisha yule mtoto akafariki dunia. Sasa hao watoto wengine wakaanza kuanza kupata dalili zile zile kama za yule mtoto wa kwanza, hao watoto wanne. Kwa hiyo wakawachukua wakawapeleka kwenye hospitali yetu kuu ya jeshi TMA, ambapo walilazwa. Baada ya kulazwa pale, wakaanza kuzidiwa tena wale watoto ambao walikuwa watoto watatu sasa. Kwa hiyo walivyozidiwa, amini walikuwa wanne. Walivyozidiwa wakaamua wapeleke sasa hospitali ya Mount Meru, ambako jana katika vipindi tofauti tofauti wakafa wote watoto watatu wakipishana kwa masaa tu. Na leo hii nilivyokwenda hospitali nilimkuta mmoja ambaye alikuwa ametoka ICU, naye hali yake kulingana na maelezo ya daktari ilikuwa 50/50.
Na daktari majibu yake yamesemaje?
Daktari wanasema kwamba ili aweze kujua, wanafahamu kwamba yani matokeo ya jambo hili ni sumu. Sasa sumu ya namna gani ni lazima wapeleke kwa mkemia mkuu, na mkemia mkuu ni Dodoma. Kwa hiyo wanachofanya sasa ni kufanya postmortem ili waweze kuchukua sample na kuzipeleka Dodoma.
Wanakadiriwa kuwa na umri wa miaka mingapi hawa watoto?
Kati ya 5 mpaka 14 hivi, 14, 16 hivi. Ya, lakini mmoja, wale watoto wengine wanasema wawili wamepona kwa sababu mmoja mtoto mdogo zaidi yeye hakuwepo katika ile familia. Alikuwa na yuko kwa mama mwingine anaishi huko, lakini mwingine ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo hao wengine walioathirika watano hao ndio ambao walikuwa wanaishi katika nyumba ya mama huyo.